Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Makala yetu inasema jinsi ya kuepuka ili usiweze kukamatwa kizembe na polisi. Japo jamii imekuwa ikiilaumu polisi kwamba inawaonea, lakini wakati huo kuna wakati nao polisi wanalaumu jamii kwamba haifanyi kila ambacho kinatakiwa kisheria. Sasa ni mbinu gani uzifuate ili uepukane na lungu la polisi usiweze kukamatwa? Ujanja ujanja huo ni kama ifuatavyo. Moja, usipende kutembea usiku wa manane pasipo sababu ya msingi. Mara unazurura kona hii, mara kona ile, hata polisi kukutana nao wakikuhoji unaenda wapi mwenyewe hujui. Hapo lazima udakwe ndugu yangu. Mbili, angalia muonekano wako kama upo sawa. Muonekano kimavazi, mwendo na mambo mengineyo. Haiwezekaniki ukawa una manywele marefu machafu, nguo zimechanika chanika, umevaa laba ndefu kukuzidi hata umri wako, useme polisi wakuache, utaonekana wewe ni kibaka tu. Tatu, kuongozana mwendo mrefu na mtu usiyemjua mkiwa sambamba ni jambo la hatari sana. Unaweza katokea ghafla polisi akakupointi na wewe ili ukamsaidia ili naye kumtetea. Mtu umfahamu, mwachie gepo, huna haja kuambatana naye. Nne, kama una duka, achana tabia ya kukubali kuhifadhi mizigo ya watu hovyo. Ukaleta begi umebeba, ukaleta mfuko wa plastiki umebeba, vikapu umeweka. Kuna mtu mwingine anaweza kutengenezea mtego bila hata wewe mwenyewe kujua. Tano, achana tabia ya kuwasaidia watu usiowajua kubeba mizigo yao mwapo barabarani. Ni kweli umemwona bibi, umeamua kumbebea mzigo. Kimjini mjini unaweza ukamwona bibi, lakini kumbe polisi wanamtambua huyo ni kama jambazi sugu. Na kingine, unajua ndani ya ile mizigo kumebebwa nini? Mi nadhani kama una huruma sana, ni bora umuite mtu mwingineo, umlipe kiasi kidogo cha pesa akamsaidia huyo mtu, kwani utakuwa umemsaidia huyo mtu na wewe itakurahisisha kwenda kufanya shughuli zingine kwa wakati huo. Hautapoteza muda mrefu kwa pamoja na huyo mtu uliyemsaidia. Sita, usijiingize kwenye tabia kukimbia polisi eti kisa uoga. Hiyo ni mbaya, kwa sababu unavyokuwa unakimbia hata hao polisi watajua kuna kitu ambacho unawaficha. Wataamua kukukimbiza na kukukamata. Saba, ikitokea popote umechukuliwa maelezo na polisi, achana mtindo wa kutetemeka na kuchanganya habari pasipo sababu. Unaweza ukahisiwa ni mhalifu. Wewe wanakuuliza kwamba Bwana X unamfahamu, maana unatetemeka, unajibu ndio. Baadaye unaulizwa hapana, unakuwa ni mtu ambaye hueleweki. Hata kama ni mgeni sehemu hizo, jitahidi kukomaa kiume ili yale maelezo yako hata uhojiwe mara 70 yanatoka maelezo yale yale. Usiwe mtu wa kujichanganya changanya. Nane, epuka ugomvi wa mtaani usiokuwa na maana. Ili uwe salama zaidi, waweza pigana, kwani kupigana huko unaweza kujikuta umemuumiza mtu au polisi wakiwakuta mnagombana, hata kama ulikuwa unajitetea, lakini wao hawatatambua hilo kwa sababu ni kosa kisheria kugombana hadharani. Wote mtakamatwa, mtatupa ndani. Hasa kama mwenzio ana ndugu atatoka, we vipi? Kama ni mgenini sehemu, kutoka kwako itakuwa ngumu. Tisa, epuka kujiingiza katika makundi katika matukio yoyote kama vile kupiga mwizi, kutoa adhabu kwa watoto, kuvunja mali ya mtu, kugawana pesa kama kinyang'anyi, ama kufanya namna yoyote ile ya kuwapa sapoti jamaa zako, wanakijiji na watu wengineo ili kumkomesha mtu watu katika kijiji. Kwani inapokuja swala la kipolisi, akijibu kijiji tena atajibu mtu mmoja mmoja. Ndio pale unapokuta kijiji kizima kimekimbia, umebaki mwenyewe. 10, usipende kuwa kielele katika matukio yoyote. Mfano, usikiapo kelele unaamua kutoka nje kwenda kusikia kelele inatokea wapi. Kuna wakati kutoka kwako nje kunaweza kujikuta unaangukia mikononi mwa polisi, kwani huwezi kujua hizo kelele ni za nini. Ni bora ujitathmini na utathmini hizo kelele ni kweli zinatokea wapi. Ukirizika nazo waweza kutoka, lakini ukitoka pasipo sababu unaweza ukadondokea mikononi mwa polisi. 11, Achana tabia ya kuwasema vibaya watu maarufu, hasa viongozi wa nchi. Unageuka kuwa ripota na unaamua kuwasema viongozi, watu maarufu, kuwasema wanamuziki, kuwatukana, wakati huna uhakika chochote na unawasema vibaya. Dunia saizi imekuwa kiganjani. Dakika mbili unamsema mtu vibaya, dakika mbili umekamatwa. Kuwa makini kwa hilo. 12, chunguza aina ya kampani ulionayo, marafiki, mpenzi uliye naye, ama wote wakuzungukao. Ni kwa namna moja au nyingine wanakuletea wewe usalama ili usiweze kuangukia mikononi mwa polisi. 13, kuwa makini utembeapo na vitu hatarishi, kwa mfano nyembe, visu, panga, dispisi na vitu vingine vyenye ncha kali. Hata kama unatembea navyo tu kwa kujifurahisha wewe, lakini utakapokutana na polisi utaonekana wewe ni kibaka, mwizi, jambazi na maneno mengineyo. Hatajua kwamba ulivibeba tu kwa kujifurahisha. Wewe piga kwa mfano, umeshika panga, unazunguka nalo mtaani, panga limeng'aa, unalichezea chezea. Wakina mama lazima watakaa pembeni. Kwa hiyo utaonekana unaitishia amani. Kwa hiyo kama unawatisha watu ni rahisi sana kudakwa. Yote katika yote, japokuwa anasema magereza yameumbiwa wanaume, lakini sio lazima ujipeleke ili ukatimize huo wanaume wako. Kama itatokea bahati mbaya umepelekwa kule kwa sababu nyingine yoyote, sio mbaya, lakini usikamatwe kwa makusudi ambayo umejitengenezea mwenyewe, makusudi isiyokuwa na tija yoyote, hiyo inakuwa sio sawa. Kuwa makini, hasa uishipo mjini, especially ukiwa mtu mgeni. Ukikamatwa atakusaidia nani? Utafia gerezani. Una maoni gani kuhusiana na huu ujumbe? Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Asante sana kwa kunisikiliza.